Karibu katika ulimwengu wa simulizi zinaishi. Sehemu ya 14 ya kisa hiki cha The ABLAH imeishia pale ambapo napewa taarifa kuhusiana na aliyekuwa mfanyakazi wangu Grace kupata ajali. Taarifa iliyosababisha nikumbuke juu ya maneno ambayo aliambiwa na binti yangu. Maneno ambayo yalinisababisha nihisi kwamba binti yangu sio mtu wa kawaida. Hebu tuendelee sehemu ya 15. Wakati nikiwa naonyesha mashaka juu ya kauli yake, ABLAH yeye hakuendelea kunizingatia. Aliendelea na mambo yake mengine kabisa. Sasa watu wote walikuwa wamefika kwenye ukumbi wa mkutano. ABLAH alikuwa pembeni yangu akinitaka nifungue kikao. Nikawasalimia vijana wangu, nikawapa pole ya majukumu na nikawauliza shughuli zimeendaje kipindi ambacho nilikuwa polisi. Walinieleza kuwa alikuwa kila siku binti yangu akienda na kutoa mwongozo wa nini kifanyike na nini kisifanyike. Hili lilinishangaza sana. Unajua bosi, ilikuwa ngumu kidogo kumwamini sababu ya udogo wake, ila tulikubali kwa sababu tu alikuwa mara nyingi akimtumia Madam Rebecca kutupa maagizo, alisema mmoja wa wafanyakazi wangu kwa jina la Salum. Sawa, mmefanya vizuri, maana yeye ni badala yangu na anafahamu kila kitu kuhusu shirika hili. Nilisema hivi nikaona minong'ono ikiibuka humu ndani. Sikujua walijadili nini, lakini nilihisi ni mastaajabio yao kuhusu binti yangu na umri wake na mimi kusema na muamini aongoze shirika hili. Sikujali minong'ono yao, nikaendelea. Nadhani kila mmoja kabla ya kuanza kazi hapa kwangu alipata nafasi ya kusoma mkataba wake, na sidhani kama kuna mtu aliona mahali kumeandikwa atakuja kujihusisha na dawa za kulevya hapa. Nilianza kuzungumza safari hii nikiwa makini zaidi na sikuruhusu hata tabasamu usoni mwangu. Utangulizi wangu huu ukaibua ukimya mzito. Bila shaka niliibua taharuki kwao, sababu na wao walikuwa wakisikia sana kuwa bosi wao anahusika na biashara hiyo. Kila mmoja amekuja na anafanya shughuli za kawaida tu za kujenga taifa letu. Niliendelea kusema, kwa muda mrefu sasa jina langu limekuwa likitajwa kuhusika na dawa za kulevya nchini. Hili swala halikuwahi kunipendeza na hivi sasa limenifanya nione kuwa sio swala dogo tena, kwa maana watu wa serikalini wamekuwa wakinifuatilia karibu kila siku. Mbaya zaidi, wameanza kuwatumia hata ninyi wafanyakazi wangu kunichunguza kwa kudukua baadhi ya mambo ya kawaida ambayo tunayafanya humu ndani. Sasa lengo la mkutano huu ni kuwapa onyo na kuwapa taarifa kuwa baadhi ya wafanyakazi ambao wamekuwa hawaamini kuwa mimi bosi wao sihusiki na biashara hiyo haramu, nimewafuta kazi na sio tena wafanyakazi wangu. Niliongea kwa uchungu sana na maelezo yangu yaliwashtua sana baadhi ya watu. Unajua, mimi hapa sijisifii, ila ni ukweli kwamba hakuna mfanyakazi wangu ambaye hana gari na hana uhakika wa mahali pa kukaa. Nilihakikisha mahitaji yao muhimu yote hayawasumbui. Na ndio maana wengi walithamini sana kazi na waliniona kama ndugu ama kaka yao. Wengi walipenda kufanya kazi na mimi, sio wa ngazi za juu, hata wale wafanya usafi. Niliwathamini na sio kwa sababu ya uzalishaji wao, bali ni kuendelea kufanya kazi kwa bidii, maana shirika hili lilikuwa kama kivuli changu tu. Mie pesa zangu nyingi nilitegemea kwenye shughuli zangu hizi za dawa za kulevya. Sitakuwa tayari kufanya kazi na mtu ambaye ni shushushu, ambaye anachunguza vitu ambavyo yeye mwenyewe ni shahidi kama mimi sihusiki navyo. Au labda mtu kati yenu aje hapa aniambie ni lini nimewahi kumpa kazi inayohusiana na hiyo biashara. Ajitokeze mtu yoyote aseme. Niliwauliza, hakuna aliyenijibu. Nikawaelezea pia kuhusu matendo ya Grace na Razaki na wengine wao watano. Kila mmoja hapa katika mkutano alionekana kuguswa na visa vya hawa wenzao. Wengine walidiriki kulaani kabisa undumila kuwili wa vijana hawa. Namshukuru Mungu, katika kikao hiki wapo baadhi ya wafanyakazi wangu walikiri kufuatwa na kutakiwa kuelezea kama wanajua chochote kuhusu mimi kuhusika na biashara ya dawa ya kulevya. Miongoni mwao pia alikuwepo msaidizi wangu Rebecca. Alielezea jinsi Isaka na namna anavyotumia vitisho kwake baada ya kuona pesa ameikataa. Kupitia kikao hiki nilipata zaidi ya uhalisia wa vita hii nilionayo. Kiukweli bosi, tumechafuliwa mno. Gazeti la leo la Kizibo News limeandika habari za kusikitisha sana. Tunahusishwa mpaka na ushirikina sasa, alisema tena Salum.
Huyu jamaa alikuwa shombe shombe na muongeaji sana. Alinifata kunipa ili gazeti. Habari ya juu kabisa ilinishtua sana. Nguvu za giza zatajwa kuhusika kumtoa polisi Mr. Zabron. Habari hii ilinishangaza bila hata kutazama taarifa nyingine. Nikajikuta nikiufuata ukurasa wa pili wenye habari hii. Nilituliza akili kuisoma, nikashangaa sana. Chanzo kikuu cha taarifa kilikuwa ni Anet, mama yake ABLAH. Alieleza jinsi alivyokuwa akifuatwa na watu mbalimbali usiku na kupewa kibano kizito akitakiwa aende kufuta kesi. Kilinivutia sana kisa hiki. Nikaongeza umakini kusoma. Anet anaeleza kuwa mwanzo alianza kuja mtu aliyemuita ni ndugu yangu. Anasema hakuwahi kujua kama mimi mzazi mwenzake nina pacha wangu, ila alivyokuja akamwomba akafute kesi. Yeye Anet akakataa. Yule jamaa akampa onyo kuwa kuanzia kesho kitakachompata asimlaumu mtu. Anet anaeleza kuwa baada ya ile siku asubuhi akaanza kuumwa, na usiku ulipofika akafatwa tena na watu wanne, lakini yule pacha wangu hakuwepo. Anasema alishangaa kwa kuwa milango yote ya nyumbani kwake ilikuwa imefungwa, lakini watu hawa hawakuwahi kushindwa kuingia bila ya kuvunja wala kufunguliwa. Kama sio uchawi ni nini huu? Alioji Anet kwenye habari hii. Anasema watu hao walimpa adhabu kali sana mpaka akahisi kabisa anataka kufa. Mwishoni alibidi kukubali kuwa atafute ile kesi, ndipo wakamwachia. Kwa maelezo yake anasema siku ya pili, kwa sababu ambazo hakuzitaja gazetini, alishindwa kufuta ile kesi. Usiku kibano kikawa zaidi ya jana. Ndipo siku ya tatu asubuhi akaamua mwenyewe kufuta bila kujua madhara gani yatampata. Anasema amefuta kesi lakini maisha yake yapo hatarini. Hakutolea ufafanuzi kivipi, lakini habari ilisomeka hivyo. Nilimgeukia ABLAH. Alikuwa anatabasamu. Ni kweli baba, wala hakusingizia, na ilibidi kufanya hivyo, na mtihani umebaki kwake, maana alishinikizwa kufungua kesi kwa makusudi, akipokea pesa nyingi kutoka kwa Isaka. Alifafanua ABLAH, yani ni kama vile alikuwa anasoma na mimi hii habari. Sasa hofu yake kuu ni atajibu nini kwa wale aliokula pesa zao ambao walikuwa wanamtaka asifute. Wao walikuwa hawajui kabisa kinachompata mwenzao usiku. Alisema tena ABLAH. Ikabidi nimuulize swali. Hawa waliokuwa wanamfuata usiku ni kina nani? Niliuliza hivi kwa kunong'ona. Sikutaka kabisa wengine wajue ninachojadili na ABLAH. Ajabu, ABLAH akatabasamu tu, kisha hakunijibu. Akawatangazia watu kuwa kikao kimeisha. Tutawajulisha kama kuna swala lolote jingine. Msisitizo ni kwamba asijaribu mtu kujidanganya kuwa anaweza kufanya ushushushu alafu sisi tusimbaini. Alimaliza ABLAH kwa onyo hili ambalo hata mimi mwenyewe sikujua kujiamini huku anakutolea wapi. Nikiwa najiandaa kuamka na kutoka, alinifata kijana mmoja ambaye tulimkuta amekaa na kina Razak kwenye kile chumba cha teknolojia. Samahani basi, kuna simu hii kutoka kwa Razaki, alisema huyu kijana. Kabla sijaipokea nikamtazama ABLAH. Nikaona amenionyeshea ishara ya niipokee. Nikachukua simu na kuiweka sikioni. Nikamsikia Razak analia.
Bosi, samahani sana, naomba uniombee msamaha kwa binti yako. Nahisi anahusika kwenye hili.
Alisema hivi Razak, nikawa sijamuelewa. Una shida gani? Nilimuuliza.
Macho yangu bosi, macho yangu hayaoni bosi, yanawasha pia, lakini pia sioni, sioni mimi bosi, sioni.
Alilalama Razak. Tukio la ABLAH kumwekea vidole usawa wa macho likajirudia. Kwa mara nyingine tena nikapata ushahidi kuwa ABLAH binti yangu sio mtu wa kawaida. Ni nini hiki kinaendelea kwenye hii dunia? Usikose sehemu ya 16 ya kisa hiki cha The ABLAH kutoka ndani ya ulimwengu wa Simulizi Zinaishi. Mtunzi na msimuliaji ni mimi Omar Zongo.